Naam, na hapa tuko na Drama Dreamer, ni moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema ni ma legend kwa tasnia ya music kwa upande wa Singida, lakini pia ni mdau kwa siku hii ya leo. Brother, heshima yako bwana.
Ah, safi bro, kwema?
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi. Naona umekuja kusupport jambo hili la uzinduzi wa filamu ya Kosa, lakini kwa haraka haraka, wakati unapewa mwaliko wa kuhudhuria kwenye shughuli hii, uliupokeaje na ulijisikiaje pia?
Ase, niliupokea kwa mikono miwili kwa 100% kwa sababu sisi ni wadau, wasanii, kwa pamoja tunasapotiana na tunapenda mambo kama haya. Tunavyoona ukumbi umependeza nini, jambo sio dogo, jambo ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tuzidi kushikana katika namna moja ama nyingine katika kujenga nini tasnia ya sanaa Tanzania na dunia kiujumla.
Asante. Wewe ni ulishai pia kufanya jambo hili wakati unazindua lebo yako na launch lebo yako na ni launch pia na album kama sikosei. Unaonaje mazingira pamoja na maandalizi kwa ujumla toka ulipofika hapa, mandhari yalivyo, mapokezi ya watu, unaonaje na unazungumziaje?
Naona kadri siku zinavyozidi kwenda mwitikio unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo tunazidi kubadilika sana na sana, kwa sababu kazi zinazidi kuwa nzuri na bado mawazo yanazidi kupanuka zaidi.
Ndio. Ndio.
Tunafanya vizuri, tujipongeze katika hilo wase. Tuko mbali sana, hatua kubwa.
Okay.
Yeah.
Una neno gani la mwisho la kuambia aidha ni mashabiki ama wasanii ama viongozi wa mkoa? Ni kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba tasnia ya music pamoja na tasnia ya filamu kwa mkoa wa Singida inazidi kusogea juu kama ilivyo kwa mikoa mingine?
Mimi ninachowaomba wazidi kutushika mikono, watufungulie njia. Kazi ndo kama hizi, tunajitahidi sana, lakini pia tunaomba sana serikali na wadau kwa ujumla, jamii, tuzidi kusapoti sanaa kwa sababu sanaa ndo inatubadilisha sisi, hasa kwa sisi vijana tunajifunza vitu vingi sana kupitia sanaa, lakini pia tunaelimisha jamii.
Ndio.
Kwa hiyo tuzidi kushikana mikono sisi wenyewe, lakini pia na jamii pamoja na serikali kiujumla, watushike mikono, watusapoti, tuzidi kufanya mambo makubwa zaidi.
Ndio. Asante sana.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.